Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mzee Hamis Kilomoni ambaye hivi karibuni alifanya mkutano na waandishi wa habari, lakini hata hivyo mwenyewe hakuweza kuzungumza kwa kile ambacho alidai kuwa atazungumza mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 2019 kwa ajili ya kupigilia msumari wa moto katika ile alichokiita kuwa ni hujuma ambazo zinafanywa na Mo Dewji na watu wake ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo mzee huyo amejitambulisha kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba Sports Club. Mkutano wake uliopita ambapo alikaa na wazee wenzake na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, jeshi la polisi lilimkamata kisha kumwachia, ambapo baada ya kurudi hakuweza kuendelea na press conference yake isipokuwa aliwaachia wenzake. Ilidaiwa kuwa mzee huyo hakuwa na kibali cha polisi cha kuweza kuendesha press conference hiyo mbele ya waandishi wa habari. Ameweza kupewa masharti matatu ambayo endapo atayatekeleza ndipo ataweza kufanya press conference yake ya mwisho hiyo ambayo naita kuwa ndio itakuwa msumari wa moto. Sharti la kwanza kabisa gumu kabisa ambalo aliweza kupewa ni kuwa awe na barua latest, awe na barua ambayo ni ya sasa kutoka RITA inayoonyesha kuwa yeye ni mdhamini wa klabu ya Simba. Ikumbuke tu kuwa tayari RITA imeshasema kuwa haimtambui mzee Hamis Kilomoni kama mdhamini wa klabu ya Simba na ilishatoa msimamo wake na hadi kutangaza majina ya wadhamini ambapo mzee Kilomoni hayupo. Sharti la pili, aombe kibali kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba ambayo iko chini ya mwekezaji Mohamed Mo na mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Mkwabi. Hapo ndipo mzee Kilomoni aweze kufanya mkutano wake na waandishi wa habari. Ikumbuke tu kuwa ugomvi wa mzee Hamis Kilomoni ni dhidi ya hawa watu muhimu wawili wenye dhamana ya uwekezaji na uongozi ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo itakuwa sio rahisi kiasi hicho wao kuweza kumpa mzee huyu kibali ili akawaseme vibaya, akawakashifu na kuwachafua mbele ya waandishi wa habari. Na sharti la tatu la mwisho ni kwamba mzee Hamis Kilomoni aweze kupata kibali kutoka polisi kitakachomwezesha yeye kufanya press conference mbele ya waandishi wa habari. Na hili sharti la tatu ni sharti kwanza, masharti namba 1 na sharti namba 2 yaweze kuwa yametimia ndipo sharti la tatu liweze kutekelezwa. Hivyo sharti la kwanza na la pili ni magumu sana kutekelezeka, hivyo sharti la tatu ni automatically kuwa haliwezi kutekelezeka na lenyewe. Hivyo mkutano wa waandishi wa habari na mzee Hamis Kilomoni tarehe 31 utakuwa umekufa rasmi, na zile ngojera zake ama maneno yake yatakuwa ndiyo yamekwisha rasmi. Vinginevyo labda asubiri waandishi wa habari waweze kumpigia simu aweze kuzungumza, lakini kwa kuitisha press conference itakuwa si rahisi kama alivyokuwa amefanya hapo awali na kuweza kukamatwa na jeshi la polisi kisha kuachiwa. Basi kwa masharti haya magumu matatu, wewe mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, una maoni gani? Hem, dondosha comment yako kwenye comment section hapo ili tuweze kwenda sawa sawia. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha basi unabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.